Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, lifestyle. Haya ni sehemu ya 29, Niende Wapi Ikiwa Dunia Yote Imenichukia. Zuberi R. Mavugo ndo mwandishi na mtunzi wa simulizi hii. Ni kwa hisani ya Simulizi Mix Entertainment. Basi wewe unaweza kupata dhamana ya kuisikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Director Owen nahusika kabisa katika swala zima la usimuliaji wa simulizi hii. Tulipoishia sehemu ya 28 ni pale Boke akiwa njiani kuelekea sokoni. Wakati huo huo tulisikia Mashaka akimwambia Madu kwamba Jumamosi hiyo wangeweza kwenda sokoni pia. Tulijua pia kwamba binti huyo alikuwa akimtafuta sana Madu pale sokoni. Japo naamini hakujua kama Madu wakati alikuwa yuko shule, yeye alihisi kwamba amefukuzwa pale sehemu tena. Kwa akawa anapata shida sana, atampataje huyo kijana? Je, wataweza kuonana leo? Ni Jumamosi. Hii hapa. Tunaendelea. Tuliacha kwamba yupo kwenye gari akielekea mjini. Sasa mawazo yote yakiwa kwa Maduhu. Hii ni sehemu ya 29 inaendelea. Mawazo yote yakiwa kwa Maduhu, sijui binti huyo aliona nini ndani ya Maduhu. Lakini ndivyo alipomkumbuka alijikuta akifurahi, na kipindi hicho chote cha kutomuona kwake kulikuwa ni kugumu sana. Hakuweza kuvumilia, ni sababu ya yeye kuamua kumtafuta. Hata alipofika mjini aliona ni busara kwanza kumtafuta Maduhu kisha aelekee maemezini. Akaanza kukatisha mitaa ndani ya jiji lile, akipita huku na kule. Akakutana na vijana mbalimbali wenye umri wa Maduhu na hata wenye kufanana na kimavazi, lakini alipohakiki aligundua si wenyewe. Hakusita kuuliza kwa watu waliohisi pengine wangekuwa na msaada kwake. Tangu lini mtoto wa mtaani akauliziwa? Alikumbana na maswali hayo. Hiyo ni moja kati ya aina ya kujitafutia matatizo. Wapo waliomwambia vile, lakini bado hakuonyesha kukata tamaa. Masaa mawili aliteketea, miguu yake ikamsisitiza, nimechoka kutembea. Na hapo akili yake ilipomkumbusha kuwa hakutakiwa apoteze muda, bali afanye mahemezi na kurejea nyumbani. Tamaa akaikata taratibu na kurejea sokoni. Alipofika akahemea, kisha akaanza kuipeleka miguu yake sehemu ambapo ndipo yapumzikapo magari yanayosubiri abiria. Hata hivyo, kwa nini nisiende pale alipokuwa akifanyia kazi nikaulizie ili nipate uhakika? Alijisemea. Lakini wakiniuliza namuulizia kama nani yangu, hapo nitawajibu nini? Alijiuliza. Tafakari zake zikamsimamisha pembezoni mwa barabara. Ash, potelea mbali, nitajua huko kwa jinsi ya kuwajibu. Akaahirisha safari yake na kurejea kwa mara nyingine sokoni. Tuachane na huyu binti, hebu tuende sehemu anapofanyia kazi Maduhu. Aha, huyu jamaa muoga sana ise. Nani muoga? Mimi? Sasa kwa nani alishakufa alafu akarudi na kisha akakuhadithia kuwa kaburini kuna adhabu? Kwa hiyo ninyi hamuamini, mnadhani mtu akifa amekufa eh? Sasa kumbe huwa akifa anarudi? Kama angekuwa anarudi, si babu aliyemzaa babu yako sasa hivi angekuwepo, ukibadilishana naye mawazo. Acha kutuchukulia sisi wakuja. Hizo habari za sijui nyoka mara nge kuingia kaburini na kukuadhibu ni habari za kufikirika tu. Huamini hata vitabu vitakatifu wewe? Vitabu vitakatifu? Nani asiamini? Ila humo ndani kuna mambo yasiyoaminika.
Kwani mwandishi wa hivyo vitabu yeye aliwahi kuingia kaburini na kuziona hizo adhabu za kaburi? Kwanza unamjua mwandishi wa vitabu vitakatifu? Simjui, kwanza sina uko naye, nimjue nisaidie nini? Hivi vimeandikwa na Mungu. Ama kweli mtu akiamua kudanganya akuchagulie uongo. Ina maana mkubwa na ndevu zangu zote bado unanidanganya? Hivi vitabu vya kuandika na mashine unaniambia ni maandishi ya Mungu? Hata mimi nikitaka naandika tu. Hebu tusidanganyane kiasi hicho bwana ustazi. Kama huna story bora ukakae bandani kwako ucheke na kuku. Kwa hiyo wewe huamini kama Mungu ndio mwandishi wa hivi vitabu? Hebu tuongee mambo mengine bwana. Lakini wewe mbona mbishi hivyo? Mimi naongea ukweli, masuala ya kuniletea hadithi za kufurahisha kutoka vitabuni au siyaelewi. Ni maongezi yaliyokuwa yakiendelea. Bwana mmoja aliyeitwa kwa jina la Ustazi kutokana na imani ya dini yake alikuwa akijaribu kumwelewesha Mashaka kuhusu jambo fulani la kiimani. Ingawa mada hiyo haikuanzia hapo, lakini muda wote Mashaka alikuwa akibisha kwa kila ambiwalo, kitendo kilichopelekea aogopwe. Muda wote Madu alikuwa akiutazama mdahalo ule ambao kwa upande wake haukuwa umemwongezea wala kumpunguzia jambo. Aliona walivyokuwa wakibishana kuhusu jambo lile ni mfano wa watu waliojishibia zao na kutafuta njia ya kuitoa shibe ndani ya matumbo yao ili wapate kula kwa mara nyingine. Wateja walipofika, alinyanyuka na kwenda kuwahudumia. Change alifuata kwa kaka yake, mmoja kati ya wabishani wawili. Wakati akiwa ametulia, mara aliweza kumwona mtu kama mteja aliyeshangaa shangaa mizigo yake. Akiendelea kumtathmini mtu huyo, ndipo kwa haraka haraka akagundua kuwa hakuwa mwingine bali ni yule rafiki yake wa kike kwa jina la Boke. Mwili ukamsisimuka, joto ghafla likamwijia. Hakutaraji kumuona binti yule kwa muda kama ule. Kwa haraka haraka akamfuata. Maduhu, binti yule akaita huku akichanua tabasamu lake. Nguvu zilizomtoka kwa kukata tamaa zikamrudia na kumpelekea kuwa tofauti na ilivyokuwa awali. Maduhu hakuona kama sehemu ile ni sahihi kwa yeye kuongea na rafiki yake yule. Macho yake akageuza kwa kaka yake na kugundua kuwa alikuwa bizi katika ubishani, na muda huo tayari ubishi wao ulikuwa umeanza kujaza watu. Ni hapo alipomvuta binti yule na kutoka naye eneo lile. Wakatoka hadi pembeni kidogo ambapo kaka yake asingeweza kuwaona. Nilikata tamaa na kuhisi sintokuona tena. Mimi nipo, kwani si nilikwambia siku hizi huwa nasoma? Oh, kweli mwenzio nilisahau. Usipende kusahau, sawa? Lakini sijui kwa nini mimi nakuwa hivi. Ah, unakuwaje? Yaani nikiwa peke yangu ninajihisi mpweke sana, ila nikikuwa najihisi furaha. Na hata nikikaa peke yangu na kuanza kuyakumbuka niliyoongea na wewe najisikia raha. Na hata nikiwa kitandani najikuta nikijirusharusha kwa furaha. Kweli? Ndivyo. Pengine wewe utakuwa ni ugonjwa. Kwani umeshaenda kupima? Hapana. Inabidi ukapime ili utumie dawa, sawa Boke? Kwa nini nilokutajia ni dalili ya ugonjwa ama furaha? Wakati mwingine hata ugonjwa huo unamfikia mtu kwa namna hiyo. Yaani umesema unasoma shule na hujui dalili za magonjwa. Huko shule unafanya nini sasa? Mgonjwa huzofika sana na anayepatwa na furaha si mgonjwa. Ah, juzi nilikuwa na rafiki yangu Kamuri. Tuliweza kumwona mwanafunzi mmoja anacheka sana wakati wa mapumziko. Nilipomuuliza mbona mtu huyo ana furaha namna hiyo, akanijibu hiyo ni moja kati ya dalili kuu za ugonjwa wa kichaa. Ah, kumbe. Sasa wewe unadhani mimi nikudanganya? Chukua hii pesa, nenda ukapime, sawa? Madu akatoa shilingi 2000 aliyoamua kuificha kwa manufaa yake binafsi. Haina haja. Wewe kapime uanze dawa, sitaki uje kuzidiwa bure. Akaongeza, kesho nitakuwepo. Naomba uje, usipokuja hatutaonana hadi Jumamosi ijayo, maana wiki nzima mwenzio nitakuwa shule. Sasa mbona unaenda? Namwahi kaka, najua roho yake itakuwa juu. Si unajua sijamwaga. Kesho usisahau. Wakaagana kwa namna hiyo. Maduhu akarejea huku akirukaruka kwa furaha. Hata alipofika akamkuta kaka yake akiendelea na ubishi, akashukuru kwa jambo lile, kisha akarejea kwenye kiti chake na kutafakari aliyoyajua mwenyewe.
Biashara kwa siku hiyo haikuwa nzuri sana, kitendo kilichowapelekea kuwahi kufunga na kurejea nyumbani. Wakiwa huko walifanya yote yaliyotakikana, ikiwemo kutazama televisheni mpaka hapa muda wa kulala ulipowadia. Itaendelea. Chezea maskini jeuri ya akili mbovu kweli ya. Tena mwambia mwenzake eti kufurahi baada ya kumfikiria yeye, kurukaruka kitandani, kujisikia raha, tutakuwa na umwa kichaa. Dogo asipo na akili tunatoa na hela tena kapime ili aweze kujua na ugonjwa gani. Raha sana. Lakini je, ile binti anaenda kupima au ilikuwaje? Cha msingi usikose sehemu ya 30, itaweza kuwa na majibu nini kilichoendelea kati ya wawili hao. Washapendana. Sema bwana mdogo ndo huyo, sijui naye inakuwaje. Tutajua lakini.